Asante mwandishi wetu wa habari. Kwa majina yangu naitwa Kibet Komen. Mimi nimekuja hapa nikiwa nimetumwa na gavana, tukiwa na afisa huyu Njoroge kutoka kwa ofisi ya gavana ambaye ndio in charge ya monitoring unit ya kwa ofisi ya gavana katika sub county ya Rongai. Kwanza ni kuleta familia, yani kuleta rambirambi kwa familia ya Enoch Chepkwony ambaye kwa bahati mbaya alipoteza maisha yake kwa kupigwa risasi na wahalifu. Kwanza tumekuja kusema pole. Ya pili pia ni kuleta pole kwa wakaaji wa area hii ya Arap Chumo na Baraka. Mumetaja hapa mambo kadha kadhaa kuhusiana na hali ya usalama. Ile mimi nataka kusema ya kwanza, hiyo mumesema kuhusu mambo ya mataa zaidi zile mulika mwizi. Mimi nikitoka hapa saa hizi, ripoti ya kwanza tunapelekea gavana ni ya kwamba area hii kutatua shida hili ama usaidizi kubwa ambaye inaweza patikana haraka kutoka kwa gavana ni kuona ya kwamba hayo mataa yale ambayo yafanyi yarekebishwe na tuweze kuongeza mataa hayo ili tuwashe kuona tuko na mwangaza ya kutosha katika sehemu hii. Jambo la pili, tumekuwa tukiweka ombi lakini sasa imefika wakati lazima naye na zaidi tunaweka kwake county commissioner na county commander. Rongai imezidi kupanuka na watu wamezidi kuongezeka. Police station haswa ya area hii ni Menengai Police kule kilomita 20 kutoka hapa, na wale wako na challenges yao. Kutoka hapa ile iko karibu ni Ngata Police Post na hapa chini Baraka Police Post. Kwa maoni yetu na maoni ambayo tumeshapeana hapo awali, tungeonelea kwamba hii Ngata Police Post ipandishwe ngazi na iwekwe iwe ni a fully fledged police station ambayo iko na OCS pamoja na DCIO. Maanake DCIO wa Rongai ofisi yake iko kule chini Salgaa. Ndio atoke Salgaa aje hapa ni mbali sana. In fact hata ni rahisi kupata usaidizi Kaptembwa kuliko kuitisha usaidizi kutoka kule Salgaa. So our plea and our immediate plea to the security, to our county security team, hii mambo ya Ngata Police Post ipandishwe daraja mara moja, iwe ni ya fully fledged station ambayo iko na maofisa ya kutosha na ipewe magari ya kutosha na tuongezewe maaskari. Jambo langu la mwisho ni kwa wakaaji wa area hii. Nimepata kuongea na viongozi wa usalama. Tukiongea saa hizi wako kule kambi ya moto, wako na mkutano ya sub county, na tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo tuwe na baraza area hii kwa mambo ya usalama. Kwa hivyo ni vyema tusubiri ile siku watatujuza, watuambie mapema, sisi zote tuje hapa, wapatie wananchi nafasi, wananchi watoe mambo yao vile wangependa kuona vile ya kuimarisha mambo ya usalama katika eneo hii, na tuone ni vipi serikali itafanya kazi na wananchi kudumisha amani, kwa sababu ni makosa saa 12:30 senta kubwa kama hii ambayo area hii ya Arap Chumo Ngata Bridge area hii imezidi kupanuka kibiashara, saa 12:30 jioni hata watoto bado wengine hawajafika nyumbani kutoka mashuleni, ya kwamba senta zimefungwa, watu wameelekea nyumbani kuhofia hali ya usalama. Kwa hivyo tungeomba jambo la usalama katika area hii na sub county yetu ya Rongai na Nakuru kwa jumla, tuone ya kwamba hali ya usalama imedhibitiwa. Mwisho ni tafadhali kwa hawa wahalifu, niwaombe mandugu zangu, Security or crime does not pay. It becomes even more painful wakati unakuja unaua kijana mwenzako ambayo yeye hakuwa, yeye si ofisa ya usalama, yeye tu amesikia kuna commotion na akatoka mkamuua. Sasa mnamuua ndio mfaidike na nini? Mumetuweka hasara na tuko na hasira. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi kupita hapo. Mimi nimekuja tu hapa tukiwa tumetumwa na governor na rambirambi zake, na ya kwamba wakati Sub County Security Committee watakapotoa siku, nadhani Jumanne, Jumatano, tutarudi hapa na tuongee kwa marefu na tuongee mambo mengine mengi kuhusu usalama wa eneo letu. Na ingekuwa vyema siku hiyo viongozi wetu wale ambao wamechaguliwa waje wasikize malilio ya wananchi ambao waliwachagua. Hakuna haja ung'ang'ane kwenda kujaribu unatafuta kuongeza wapigaji kura wengine na ilhali sehemu ingine unapoteza. It is useless. Wale walikuchagua fanyia hao kazi. Mambo ya 2027 wachana nayo. 2027 itafika na itapita. Hao wananchi ndio wataamua. But we want to tell government, tumeona mambo ya mjumbe ambaye aliuawa kule Nairobi, ile speed mlifanya nayo kazi. Tukaona huyu mwingine, huyu mjumbe wa Juja, tumeona mpaka jana ile speed mumeenda mkampata mpaka mrembo ule alikuwa naye akakamatwa. Tumejua mambo yote yote mko nayo. Hata hii mungetufanyia na hiyo speed tungefurahi hata zaidi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kibet. Mimi jina langu naitwa Chief Elijah Njoroge. Mimi ni mkaaji wa hapa, nafanya kazi na Department ya Delivery Unit ya Governor wa Nakuru, na nimekuja hapa kwa on behalf of the governor kuleta pole kwa mama mwenye alijeruhiwa na pia kwa familia ya Enoch ambaye aliaga dunia. Na jambo la kusikitisha sana kuona kwamba vijana wadogo kama huyo wanaumizwa, wanauawa, wanapoteza maisha yao kwa sababu ya utovu wa usalama. Hili jambo si jambo mzuri, ni jambo ambalo sio inafaa ikemewe na kila mtu. Na mimi kama mmoja wale wanafanya kazi na governor, nahakikisha kwamba hiyo mambo ya mataa ya barabara hapa tuta make sure imewekwa na imeongezewa ingine, ili usiku iwe kama ni mchana, kwa sababu tunasema kwamba we want to start a 24 hours economy. Itakuwa wapi 24 hours economy ikiwa hata huwezi enda dukani kununua maziwa saa 2, na ikifika saa 10 asubuhi utakuwa umeenda? Tushirikiane pia sisi kama wananchi, kwa sababu ukiona mtu amebeba bunduki kama huyo alikuwa anasimama kiholela, hakuna mtu askari hata moja anakubaliwa kubeba bunduki ya AK47 ama G3 without uniform. Sisi kama wananchi tunachukua jukumu ya kujidefend kama wameshindwa kutudefend, kwa sababu it is very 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 bad for that kind of a boy to lose his life kwa sababu ya mtu anakuja kuchukua pesa kidogo. Na jambo lingine waambie wananchi ni ya kwamba hii police post ya Baraka na Ngata tulipropose last year kwa MP wa Rongai, Mheshimiwa Chebor, aweke pesa iongezewe, ijengwe, ziwe upgraded to be police stations. Hiyo kitu haijaifanyika mpaka leo. Na mambo yote ya security ya police stations iko mkononi ya nani? Ya MP, national government. Na yeye ndiye akona pesa ya nini? Ya kuleta pesa kujengwa, kwa sababu hata vile sasa iko hapa police post haiwezi kuwa upgraded vile iko. Mpaka ijengwe maofisi, ijengwe more cells na manyumba za askari. Hiyo naomba Chebor acha siasa mingi Banita, akuja asikize matakwa na malilio ya wananchi hapa chini, aone ya kwamba wanaumizwa, wanauawa. Hata wakiuawa akiongeza wengine benye anatoa watu ndio akiwapea mashamba ya wizi, hawa wengine hawahitaji wampigie kura, na isizwa tukioa atapigwa kura na nani? Hiyo tunasema kwamba hiyo siku tumesema mkutano itwe hapa ya security committee, akuje hapa aambie wananchi ako wapi wakati vitendo kama hizo zinaendelea.
Hata pia tumeona viongozi wengine kama akina Lama, they go out of their way, wanaweka mataa security kila pahali ili watu waweze kumulikwa wakienda nyumbani. So ile kitu nataka kuambia watu wa Rapchumo, kama serikali ya County Government of Nakuru, we are going to work hard in hard with you to make sure kwamba the place is safe for you to live and do business. Pole sana kwa ninyi wote na hizo familia, tutakuja baadaye kutembea kwa hiyo mapolisi. Na asante sana, Mungu awabariki sana.